Yesu, Yesu, huyu Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, huyu Yesu ni wa pekee.
Kauka. Sauti yangu imekauka.
Haleluya, haleluya. Unaweza kusimama, unaweza kusimama, unaweza kusimama mpendwa wangu. Oh, unaweza kusimama. Oh, oh, Baba. Oh, niguse.
Ambao tunakwenda kulisikia neno la Mungu. Niombe wale wako nyuma wasogee viti vya hapa mbele, tukae kikanisa pamoja, tusikae tumetawanyika. Watumishi wa Mungu, tuombe msogee hivi viti hapa mbele, itakuwa vizuri zaidi. Haleluya. Naomba watu wote tusimame ili tuweze kuomba kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza kwa neema yako na nguvu zako. Ni wakati huu Baba tunapokwenda kulisikia neno lako. Asante hata kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amemwandaa. Yeye ni chutu, ni chombo, lakini mnenaji ni wewe, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako. Neema yako Baba mfunike na uwezo wako Baba mfunike. Nasi tuko tayari kusikia kila ambacho umekiandaa kwa ajili yetu, tukakipokee sawasawa na mapenzi yako. Baba yangu na Mungu wangu, tunarika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa, akatusaidie kulielewa neno, akatusaidie kulijua neno. Sante Mungu wa baraka na Mungu wa uzima, kwa utukufu wa jina lako Yesu, amen.
Pigie Yesu tena makofi ya shangwe. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ongeza tena makofi ya shangwe hapo ulipo, ongeza. Haleluya. Wangapi wanayo amani? Kama una amani, mwambie jirani yako una amani. Alafu mgeukie jirani yako mwambie unayo amani wewe. Kama anayo amani amesemaje? Alafu mpigie tena Yesu makofi. Haleluya. Ongeza tena makofi ya shangwe. Haleluya. Basi kwa majina yangu mimi ninaitwa Naimani Zabloni Salingo, ni mchungaji wa kanisa la PCEA pale Kigamboni Kisota, mtaa wa Liverpool. Lakini nimeoa mke mmoja tu na watoto, tumebahatika kupata watoto wawili tu, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, lakini na watoto wengi zaidi. Sema amen. Na pia nilipokuwa nakuja huku, mke wangu ameniagiza salamu, anawasalimieni. Haleluya. Nina mke mrembo sana mzuri, anampenda Yesu. Sema amen. Usinikatili Bwana, mimi ni mwinjilisti tafadhali. Haleluya, usinikatili, naomba niachilie. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo, jinsi ambavyo Mungu atasema na wewe, ninaomba tu ufungue moyo wako. Haleluya. Vile ambavyo Mungu atasema na wewe, ninaomba tu ufungue masikio yako ya ndani. Vile Mungu atasema na wewe, hivyo hivyo ninaomba uchukue lile ambalo Mungu atasema nawe mahali hapa. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kusimama katika madhabahu hii ya Life Bridge Pentecost Church kwa askofu wetu na mlezi wetu wa makongamano, Askofu Michael Peter Imani. Kipindi kile tulikuwa tunakuja pale BCIC, tulikuwa tunakuja, wanapangwa wengine wenzangu, na mimi nikipangwa nikamwambia hebu hapa kwanza wenzangu kijiti. Haleluya. Kwa hiyo sasa wakati huu waliponipanga nikasema sitaweza kusema nina majukumu mengine, nitaenda ili nilitumikie kusudi la Mungu. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kulitumikia kusudi la nani? La Mungu. Asante sana baba yetu Askofu Michael Peter Imani pamoja na watendakazi wote walioko nyuma yake. Mungu wa mbinguni awabariki. Awabariki. Ninaamini mwanzo ni mgumu, lakini kama mtumishi wa Mungu aliyenena asubuhi ya kwamba hapa hapatakuwa kama palivyo, na tunaamini hivyo kwa jina la Yesu ya kwamba mahali hapa Mungu anaenda kutupatia nafasi. Sema amen. Mahali hapa Mungu anaenda kutupatia nafasi, nasi tutazidi sana katika nchi. Hebu mwambie jirani yako tutazidi sana. Mwambie tena tutazidi sana, hatutakuwa kama tulivyo. Basi jioni ya leo siko hapa kwa muda mrefu. Fungua nami maandiko kwenye kile kitabu cha Marko ile sura ya 5 ule mstari wa 25 na kuendelea pale. Fungua nami kile kitabu Cha Marko ile sura ya 5 ule mstari wa 25 mpaka kuendelea pale. Marko sura ya 25 Marko sura ya 5 ule mstari wa 25. Maandiko yanasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, maandiko yanasema aliposikia. Hebu mwambie jirani yako aliposikia. Mwambie tena aliposikia, kama wewe unavyosikia. Aliposikia habari za Yesu, amesema alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, na akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu aliyekifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, na nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno lilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno hili ambalo Bwana linaenda kuwa dawa kwa ajili ya watu wako. Nami nitumie kama chombo tu, kama bomba kwa ajili ya kulifafanusha neno lako lililositirika katika ujumbe huu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaishi na kutawala. Kwa jina la Yesu, amen. Hebu sema tena amen. Jioni ya leo nimekuja na habari hizi ya kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu miaka 12. Maandiko yanasema aliteswa kwa mikono, aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Maanake alienda kwa matabibu na matabibu hakupata msaada, alienda mahali pengine hakupata tumaini. Sikiliza nikwambie, miaka 12 sio mchezo. Mwaka wa kwanza anateseka, mwaka wa pili anatokwa na damu, mwaka wa tatu anatoka na damu, mwaka wa nne anatoka na damu. Sijajua huyo mwanamke alipitia mateso ya namna gani, sijajua alipita kwenye wakati gani, lakini maandiko yanasema mwaka wa 4, miaka 12 bado anateseka. Maandiko yanasema ya kwamba alisikia habari za mwanaume Yesu. Aliposikia habari za mwanaume Yesu, yeye hakutaka Yesu aje amguse. Alienda akasema, nitapenya penya, nikigusa tu pindo la vazi la Yesu ni hakika nitapona. Sikiliza nikwambie, alikuwa na imani sio ilikuwa ya kawaida. Akapenya penya, akaligusa lile vazi la Yesu Kristo. Mara hiyo, sikiliza nikwambie, mara hiyo msiba wake ukakatika, damu zake zikakoma. Maana imani aliyokuwa nayo haikuwa ya kawaida. Wacha nikwambie, leo nimekuja na ujumbe unaosema, unasema nini? Unasema suluhisho la matatizo yako liko kwa Yesu pekee. Sema amen. Sema amen. Suluhisho la matatizo yako liko kwa Yesu. Huyu mwanamke alitafuta msaada kwa matabibu, alienda kwa waganga, alienda kwa waaguzi, alienda kwa watu wamsaidie, hawakumfaa kitu. Maandiko yanasema aligharamiwa hata vile vitu alivyokuwa navyo, hakupata msaada. Lakini aliposikia habari za Yesu akasema nitaenda. Alipoenda kwa Yesu akapata majibu. Sikiliza nikwambie, pengine umetembea huko kwingi, umetembea mahali pote, hakuna msaada, lakini acha nikwambie, leo tumekuletea mwanaume wa wanaume ambaye ni Yesu Kristo. Huyo yeye ni suluhisho la matatizo yetu. Ukipitia magumu, yeye ni suluhisho. Maana huyu Yesu, jambo la kwanza, yeye anajua yote. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, Yesu anajua yote.
Haleluya! Yeye ni suluhisho, anajua yote. Jambo lingine la pili, Yesu anaweza yote. Mwambie jirani yako, anaweza yote. Mkazie macho, mwambie Yesu anaweza yote. Wewe mwambie usihangaike tena, Yesu anaweza yote. Haleluya! Jambo lingine la tatu, kwa sababu yeye ni suluhisho, yeye ni yote katika yote. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, Yesu ni yote katika yote. Wewe mwambie jirani yako, Yesu ni yote katika yote. Sasa mimi ni mwinjilisti, nisaidie basi kumwambia. Haleluya. Ni tusaidiane. Haleluya. Usimwangalie, usikae tu na jirani yako hapo unamwangalia tu. Mwambie haya maneno nakwambia. Sema amen. Mwambie jirani yako, Yesu ni yote katika yote wewe. Haleluya. Haleluya. Huyu mwanamke alikuwa amepatwa na matatizo, hakuona msaada, lakini Yesu Kristo alipofika kwa Yesu, Yesu akamaliza matatizo aliyokuwa nayo. Sikiliza nikwambie, tunamtangaza mwanaume ambaye tumemthibitisha. Hatuwezi kuja hapa tukamtangaza huyu Yesu ambaye hatumjui. Sikiliza nikwambie, tunamtangaza tunayemjua, tunamtangaza tunayemfahamu, tunamtangaza pia ambaye tumemthibitisha, akiponya, akiokoa, akiuisha, akifanya mambo makubwa, hata yale ambayo pengine hatukuzania, lakini Yesu yeye ni yote katika yote, anaponya yote. Haleluya! Magumu ulio nayo kwake ni cha mtoto, matatizo ulio nayo kwake ni cha mtoto, shida ulizo nazo kwake ni cha mtoto. Ni kwa sababu yeye anajua yote, anaelewa yote, pia ni yote katika yote. Kabla ulimwengu haujakuwako, yeye alikuwako. Kabla misingi haijakuwako, yeye alikuwako, kwa sababu anasema nalikujua kabla misingi ya kuwako, kabla misingi ya dunia haijakuwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja tu ambalo Yesu hawezagi kusema uongo. Hilo ndio jambo nililolijua kwa Yesu, ya kwamba huyu mwanaume Yesu akisema amesema, hawezagi kusema uongo. Akasema halafu akasema uongo, lile jambo lisitimie. No, huyo sio Yesu. Yesu hajawahi kusema uongo. Yesu akisema ndio, amesema ndio. Yesu akisema hapana, amesema hapana. Yesu akiweka tiki, ameweka tiki, tena tiki kubwa. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, Yesu ni suluhisho. Mwambie tena jirani yako, Yesu ni suluhisho. Haleluya. Ukiangalia kwa habari za Bartimayo kipofu, yule mwombaji. Hata asubuhi ya leo watumishi wa Mungu aliimba hapa habari za Bartimayo, kama mnakumbuka. Nikasema ujumbe huu mbona unalandana? Maanake na mimi jioni nataka kuziongelea hizi habari nizigusie. Nikaona amezigusia. Bartimayo alikuwa mwombaji, alikuwa ni kipofu. Wakati anaomba, amekaa kwenye nafasi yake anaomba, akasikia habari za Yesu. Aliposikia habari za Yesu, akaita, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Sikiliza nikwambie, wengine wakaja wakaanza kumnyamazisha ya kwamba nyamaza, kama jinsi wewe leo ambao unamuita Yesu, wengine wanakuja na kuvuta shati, wewe unaenda wapi? Wewe rudi, unaenda wapi? Wewe rudi. Unashangaa unaenda, wenzako huku nyuma wanafanyeje? Wanakuvuta. Sikiliza nikwambie, hata kama wakuvute, usiache kumwita Yesu. Mwendee Yesu, mwendee Yesu, ili Yesu apate kujibu matatizo ulionayo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye ni njia na tena ni jibu. Tunaposema suluhisho, maana yake kwamba ni njia, suluhisho ni njia au jibu la kutatua jambo fulani au tatizo fulani. Kwa hiyo Yesu ni njia au ni njia au jibu ambalo anaweza kutatua jambo fulani au tatizo fulani kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa majibu, wewe mwendee ambaye ni jibu.
Haleluya. Umekosa solution, mwendee Yesu ambaye ni solution ya matatizo yako uliyo nayo. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, maandiko yanasema ahadi zote zilizo katika yeye ni ndio na tena ni amin. Bwana Yesu asifiwe. Maanake yeye akisema ahadi zote ni ndio na tena ni amina. Sema amen. Haleluya. Maanake akiahidi atatimiza, akisema amesema. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amekuja kuwa solution, amekuja kuwa solution, au amekuja kuwa suluhisho kwenye matatizo ambayo wanadamu tunapitia, hasa hasa matatizo mengi ambayo wanadamu tunapitia ni matatizo. Tatizo sugu ambalo Yesu alikuja kuliondoa ni hili la dhambi. Mwambie jirani yako, tatizo ni la dhambi. Haleluya. Sio tatizo lingine, tatizo la dhambi. Unaweza ukaona hapa tuko hapa wote, lakini kuna kabinti na kakijana fulani tayari wako hapa, wameshapigiana simu ya kwamba tukitoka hapa ninaomba tukutane mahali fulani. Bwana asifiwe. Tayari tatizo hilo Yesu amekuja kutibu hilo tatizo. Kama unalo hilo tatizo, tupone kwa jina la Yesu. Haleluya. Hasa mabinti na vijana ambao wanakuja wanaimba kwa praise, tunaona vijana wanamtumikia Mungu vizuri, lakini sketi zao hazijaokoka, suruali zao hazijaokoka, zimetoboka huku. Tuokoke. Sema amen. Sema amen. Dhambi, tatizo lilokuja kusuluhisha Yesu ni dhambi. Dhambi zimetusonga wanadamu, dhambi zinatutesa, na ndiyo maana Yesu amekuja awe solution kwa ajili ya dhambi tulizokuwa nazo. Na ndiyo maana anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana huo mzigo uliokuwa nao, yupo mwanaume Yesu atakuwa solution, atakupumzisha. Mwambie jirani yako, mwendee Yesu. Haleluya. Mwambie tena jirani yako, mwendee Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu tulitengana na Mungu, tulitengana na uso wa Mungu. Mwanaume Yesu alikuja ili atupatanishe na Mungu. Mwanaume Yesu alikuja ili atupatanishe na Baba. Maanake maandiko yanasema huwezi kumuona Mungu pasipo kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo njia nani? Ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Usituone sisi hapa tunalukaluka. Usituone sisi hapa tunajifyatua akili kama hatuna. Tuko kwa Yesu tunacheza. Hujui tulikutana wapi na Yesu. Hujui Yesu alitubananisha wapi. Yeye akawa solution ya matatizo yetu. Na ndio maana tukiwa hapa unaona kama vindama, unaona kama tunajiachia, unaona tunajiachia. Ni kwa sababu Yesu akiwa solution kwenye maisha yako, akitatua matatizo yako, huna kingine cha kumlipa wewe zaidi ya kumchezea, zaidi ya kumsifu, zaidi ya kumwimbia, zaidi ya kumtukuza. Huna cha kumlipa. Huna cha kumlipa. Mwambie jirani yako huna cha kumlipa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ungetoa mamilioni, huna cha kumlipa. Yesu anataka uhalisi wako. Anataka uabudu wako halisi kutoka ndani. Unapocheza cheza hapa, tusione unacheza tu hapa, maanisha. Ndicho anachotaka Yesu. Hicho ndicho pekee utakachoweza kumlipa Yesu, ya kwamba umrudishie yeye sifa. Haleluya. Akiwa solution kwako, utashangaa kuna magumu uliyokuwa unapitia, lakini Yesu amekutatulia. Ukirudi hapa unamwambia Mungu asante. Utamwambiaje Mungu asante? Utamwambia mwingine hawezi hata kuimba, utashangaa anakuja hapa naimba, unashangaa machozi yanatoka. Why? Ni kwa sababu hana cha kumrudishia Mungu. Anarudi kwake anasema Mungu asante, kwa sababu Yesu amekuwa solution ya matatizo yake. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana ukionaga sisi tunacheza. Mimi hii miguu Ukisema nijifanye, wacha nijifanye tena na tena, kwa sababu shetani alitaka kupasua miguu yangu. Shetani alitaka kuparalyze miguu yangu hii. Nilikuwa nimeparalyze, nilitembelea kile kigari, nikaenda kule hospitali, wakashitua ya kwamba huyu mtu hawezi kuinuka tena. Yesu aliponiinua, aye, nitamrudishia nini Mungu? Akawa solution ya matatizo yangu. Wacha leo niimbe, wacha leo nicheze, hata kama nikawaambia watu kule kijijini nilikozaliwa mimi, walikuwa wananiita majina haya. Siitwi hivi leo nilivyokuwa naitwa. Nilikuwa naitwa majina mawili, nilikuwa naitwa Matatizo Manusura. Akipita matatizo yule kapita, nikipita manusura yule kapita. Yaani matatizo yalikuwa matatizo kweli, matatizo yalikuwa matatizo kweli. Hivi unasikia matatizo, unaelewa. Wachawi wakikukalia wanakukalia kweli kweli. Sikiliza nikwambie, Yesu asipokutoa huko, unahitaji neema kweli kweli, unahitaji mwanaume. Na ndio maana leo Yesu amenituma nije niseme, Yesu ni solution ya matatizo yetu. Haleluya! Sijui niseme kwa sauti nisikie. Nimesema Yesu ni solution ya matatizo yetu. Bwana tumemthibitisha, haleluya. Tumemwamini, haleluya. Tunajua alikotutoa, haleluya. Mwambie jirani yako, hivi unamuelewa mtumishi wewe? Haleluya. Sikiliza nikwambie, matatizo, matatizo, nikipita matatizo manusura, matatizo manusura. Mama yangu anajua hapa amepita matatizo. Maanake matatizo alikuwa akipita, anapita na kamguu kake, anafanya hivi, haiwezi kutembea, wacha wamepiga, anapita na penyewe, anapita. Yaani akipita hapa, anapita, akikaa sasa shughuli kuinuka. Anapita matatizo, anapita. Ndio maana mimi nikionaga hapa nachanganyikiwa. Nasema hivi, nitamrudishia nini Mungu? Wacha walipotaka kumaliza maisha yangu mimi. Mimi nashangaga vijana ambao eti nasifu tu twalitukuza. Wewe unajua unachokifanya kweli? Unaelewa? Unaelewa wapi ulikutana na Yesu? Unaleta mzaa mzaa hapa. Hatuko kwenye mzaa hapa. Hatuko kwenye mzaa hapa. Hatujaje kumtangaza ambaye, tumekuja kumtangaza ambaye ni yote katika yote, ambaye ni giant, ambaye ni mwanaume. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Mwambie jirani yako, sema amina. Haleluya. Tulikuwa tunapita. Yaani unaoshangaa matatizo amepita, amepita, ameenda. Mamangu akipita, unashangaa na machozi yanamtoka. Anasema mwanangu huyu matatizo amepita hapa, anapita. Kifika nyumbani, yani amekaa hapo matatizo. Akikaa hapo ameshindwa. Unashangaa mambo yote anajiachilia hapo kwa sababu ni matatizo, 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 matatizo. Familia ilinitenga kwa sababu ya matatizo. Ndugu akanikataa kwa sababu ya matatizo. Kakaangu mkubwa alikuwa ananikasirisha, anitaki hata kuniona kwa sababu ya matatizo. Akinikipita tu mbele yake ananipiga, toka hapa, unajua una matatizo, toka hapa. Akimgusa matatizo, umetaka matatizo. Jesus. Jesus. Ukimgusa matatizo unataka matatizo. Sikiliza nikwambie, Yesu alipotutoa, Yesu alipotukutanisha, na ndio maana ukionaga sisi tumechanganyikiwa, kama hatuna akili, tuache, tuache, tuache pita zako, tuache. Hujui tulikutana wapi na Yesu. Tuache, tuache tu, tuache tu na habari zetu. Hujui wapi tulikutana na Yesu. We, tuache tena, tuache. Usitupotezee muda, usitupotezee time. Tuache, tuache, tuache. Usituvute mashati, tuache tuende. Ilifika kipindi umewasha generator. Generator limewaka kule kijijini. Akiingia matatizo, akikaa hivi, generator limezima. Nani ameingia? Matatizo. Nikikaa pale na mimi nijinyime sijui, watawasha generator hapo.
Watasema limeharibika. Halijaharibika, matatizo nimeingia. Nilikuwa nikitoka nikijichoka tu mguu, nikitoka tu mguu, jenereta kiki moja limewaka. Matatizo. Anayeongea hapa alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa jina lingine? Manusura. Alikuwa anaitwa nani? Halafu jina lingine? Nitakwambia la Manusura limetokaje. Haleluya. Sikiliza. Nataka nikwambie ili Yesu amenituma hapa, nataka nikwambie ili ya kwamba tunaposimama, simama kwa kumaanisha. Shetani hana mchezo, hana mzaa na wewe, hachezi na wewe. Akikushika anakubomoa, akikushika na kukunja, akikushika na kuteketeza. Wewe ukileta mzaa mzaa hapa kwa Yesu, nakwambia akikufyeka hakuachi. Kwa sababu wewe ukiwa hapo unasema kwa jina la Yesu pigwa, kule vinapigwa. Halafu wewe hapo unakuja unaleta mzaha. Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Twalibariki jina lako Baba wa mbinguni. Jamani, nimeona kiu na maji yako wapi? Unaacha na maji. Kweli kweli. Are you serious? Tuko serious kumtumikia Mungu? Tuko serious kumtumikia Mungu? Haleluya. Haleluya. Matatizo. Kaka yangu akawa ananichukia, ananipiga kila siku. Nimesema ukigusa matatizo umetaka. Alikuwa akimgusa matatizo, oyo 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 oyo, ndo ametaka nini? Matatizo. Alikuwa pia akienda shule matatizo, akirudi nyumbani mzima. Akienda shule matatizo, akirudi nyumbani mzima. Akasoma vizuri form ile darasa la saba, kafaulu kwa faulu mzuri sana. Wakasema haya kajamaa kana akili. Tayari wakajua kwamba wapige ili nisiende wapi? Sekondari. Wakapiga hapo sekondari, nikaingia form 1 ile nikapiga vizuri, nikaongoza vizuri. Tunataka kuingia form 2, matatizo. Matatizo. Baba akasema labda nakaa hapa nyumbani, wacha tumhamishie bweni huko huko, akaje huko huko. Nilipoenda kule nimesoma ile semester ya kwanza nadhani, tunaenda semester ya pili, matatizo. Nimejitahidi ile form 1 ngingili nganga ngunguli, nimepiga nimepiga nimefaulu, ninaingia form 2, ninataka kuendelea form 2, matatizo. Hey. Matatizo. Watu wakasema basi sasa huyu hii shule imemkataa, basi tunaomba wazazi mchukueni mkaene wapi? Nyumbani. Ilifika kipindi baba yangu aliyenizaa akasema sasa mimi nimechoka. Babangu alikuwa ni tajiri sana pale kijijini. Anafahamika, anauza, alikuwa ni mtu anayeuza mabucha, ana mabucha mengi. Alikuwa na gari. Babangu akauza gari kwa sababu ya mataa. Babangu akaanza kufilisika mtaji kwa sababu ya mataa. Tukaanza kwenda kwa waganga kwa sababu kipindi hicho tumjui Yesu. Tunaenda kwa waganga na waganga na wenyewe ambapo tayari wanaenda kutulamba pesa. Babangu ameuza gari, amefilisika kwa sababu tulienda Sumbawanga kule unakosikia kule. Tumeenda mara kadhaa, tukaenda kwa sababu ya matatizo. Siku moja nimekaa kwenye gari, mama yangu, tunaenda kwa waganga, sio hospitali, kwa waganga tena Sumbawanga. Nimekaa kwenye gari, miguu yangu imevimba hivi, imevimba, kuinuka siwezi, kutembea siwezi. Mama yangu ameshuka, alishuka ili anipeleke chooni. Mama yangu ananibeba kama mtoto mdogo. Nikaona machozi ya mama yangu analia. Ndipo mama yangu akaja kunisimulia, akasema nilienda hivi chooni, nikapiga magoti, nikasema Mungu, ukimuokoa mtoto wangu naomba akutumikie. Ndipo hapo maneno ya mama yangu aliyoyasema akiwa chooni. Mimi tumeenda kwa waganga, tumeenda kwa tumerudi, sijui matatizo yakaendelea, mambo yakaendelea. Siku moja nilipochoka nikatoroka kutoka mkoani kwetu. Mimi ni Mbena wa Njombe kule, Njombe Iringa huko, huko Igwachani. Nikatoroka kuja Dar es Salaam. Nilipokuja Dar es Salaam, kumbe nikafikiri nimetoroka kwa akili zangu, kumbe ni mpango wa Mungu. Nimekuja hapa Dar es Salaam nikakutana na kanisa moja wanamhubiri mwanaume Yesu. Nilipookoka pale nikaokoka. Baada ya kuokoka tu, mimi nilikuwa siri vya miguu minne. Kiti Mtoto nilikuwa sili, walikataza kwa sababu ya mataa. Mbuzi alikuwa anapita kule simuli kwa sababu ya mataa. Ng'ombe, ndugu yangu, ng'ombe simuli kwa sababu ya wewe ni kitimoto ulivyokuwa tamu, alafu muli watu wanasema usile kwa sababu ya matatizo, matatizo. Haleluya. Nilichokuwa mimi wenzangu nyumbani wakichinjiwa ng'ombe, wameletewa kilo ya nani pale, mimi wananitafutia mayai. Mayai, wanaenda kununua mayai, mimi ni sio kuku, mayai. Wananikaangia mayai nile nakula. Kwa sababu ya nini? Ya matatizo. Tumeenda kwa waganga huko, wametufunga sijui hivi nini vile hizi mnaita shanga, shanga. Wametufunga shanga, wamesema huu ndio ulinzi, tembeeni na huu ndio ulinzi. Haleluya. Kwa sababu ya matatizo. Sikiliza nikwambie, nilipotoroka nikaja Dar es Salaam, nikakutana na kanisa moja wanamhubiri Kristo. Ni baada ya kuokoka. Sikiliza, nilipookoka tu matatizo yakaisha pale. Sijawahi kuumwa, sijawahi kwenda hospitali, sijawahi kwenda wapi mpaka leo. Toka mwaka 2010 mpaka sasa sijajua na miaka mingapi kwenye huduma au kwenye wokovu. Mpaka leo sijawahi kuenda hospitali, sijawahi kuota kidonge. Wakati nilipokuwa na matatizo, mavidonge na meza 50 na meza 20 na meza 30, tangu niokoke mpaka sasa, Yesu amekuwa solution ya matatizo niliyokuwa napitia. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa hivi mimi ni mtoto wa mwisho wa kiume nyumbani. Sasa hivi nikienda nyumbani, kaka zangu waliokuwa wananidharau sasa hivi wanasema, jamani, mchungaji amekuja, tafadhali tunaomba mchungaji amekuja. Nikifika pale, baba yangu mzazi anasema, tunaomba mchungaji omba. Hebu omba kikao hiki kiendelee. Aliyedharaulika, aliyekuwa anaitwa matatizo, aliyekuwa anaitwa manusura, yeye aliyekuwa anaitwa manusura. Sikiliza nikwambie, Yesu tumemthibitisha, na ndio maana tunamhubiri hapa. Hatuwezi kumhubiri tusiyemjua. Never, tunamhubiri tunayemjua. Sema amen. Gonga na jirani yako mwambie Yesu tunamjua. Jesus, hallelujah. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Matatizo yakafanyeje? Yakaisha baada ya kumpata Yesu. Hallelujah. Ndugu zangu walionidharau leo wananiheshimu hata kama sina hela. Ukipiga pamba yako vizuri hivi uko kwa Yesu, ukienda pale nyumbani wanasema, jamani mchungaji amefika. Huna hata shilingi 100 mfukoni. Lakini wanasema mchungaji amefika, hebu tuombe. Baba yangu akupiga magoti mimi nimuombe. Baba yangu mzazi akapiga magoti akasema, mchungaji naomba niombee. Machozi yalinitoka. Nikatoa machozi. Hapo baba yangu akasema, wewe unakumbuka tulipokuwa tunateseka na wewe na matatizo. Halafu leo umempata huyo uliyempata, amekuondolea matatizo. Na kukabidhi ndugu zangu, ndugu zako waliobaki. Waombee na wenyewe wamjue Yesu uliyemjua wewe kama wewe ulivyomjua. Nikatoa machozi nikasema, unasema nini baba? Akasema ndio, waombee kama huyu Yesu uliyempata amemaliza matatizo uliyokuwa nayo. Tunakukabidhi ndugu zangu, ndugu zako wote, waombee wamjue Yesu kama wewe ulivyomjua Yesu. Yesu anaheshimisha. Sema amen. Sema amen. Sisemi hapa kwa ajili ya kujisema, ninamsema Yesu hapa. Sijajisema mimi, Yesu ndiye aliyetoa matatizo. Sema amen. Ninamsema Yesu hapa. Sema amen. Sisemi kitu kingine. Yesu ni solution ya matatizo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina lingine mimi nilikuwa nimekwambia nilikuwa naitwa Manusura. Hilo sitaenda sana, ila acha nikwambie Manusura manake mimi nilinusurikaga na kufa na nyuki mzinga mzima. Nyuki walishaning'ata nyuki mzinga mzima nikiwa na umri fulani mdogo. Wazazi walituacha pale, tulikuwa tumeenda mahali fulani, walikuwa wameenda mahali fulani kulima, wametuacha nyumbani. Kuna marafiki wakatupitia wakasema twende tukawinde uyoga. Tulipoenda kuwinda uyoga tukakutana marafiki ambao wako huko wanachezea nyuki kwenye chungu. Wanarusha mawe wanakimbia, nyuki zikitoka. Wanarusha tena wanakimbia. Mara ya mwisho walivyorusha, na mimi nilipokuwa mtoto nilikuwa kibonge kidogo. Waliporusha jiwe likasema pwa, alafu na ni mchana.
Niambie nyuki wa mchana. Zilipoanza kuang'ata, wengine wakatoroka, wakakimbia, wakakimbia, wakakimbia. Mimi nikakimbia kidogo, nikajikwaa, nikaanguka. Nilipoanguka, nilipoanza kulia, zinaingia, zinaingia, zinaingia hapo hapo. Tunapomhubiri Yesu, tunamhubiri Yesu aliyetutoa mbali. Hata kama kuna wengine wamepitia magumu zaidi ya hayo, Yesu anainua watu. Yesu anaponya watu. Ndio maana ukiona watu wanamhubiri Yesu, hawahubiri, hawajui, hawahubiri ya kwamba wanahubiri propaganda, wanamhubiri wanajua ya kwamba amewatoa wapi, wanajua ya kwamba ametoka wapi. Mimi unaponiona unaona kichwa changu hichi kilivyo. Ningekuwa nimenyoa kidogo ungeona. Unaona kichwa changu hivi kilivyo? Kilikuwa kizuri tu. Unaona hii nundo hapa. Nipo hospitali, ili kichwa limevimba hivi na nyuki. Wakaja watu pale, mtu mmoja mchawi amekuja. Amekuja ili animinye, aniue pale, ubongo uchanganye na nini? Na damu. Animinye pale. Bahati mama anatokea, anasema, anaanza kujua, unataka kuniuliwa mwanangu? Ndio sasa hivi unaona ukiangalia hapa nina nundu hii. Ni mkono wa mtu alitaka kuniminya na kunifanya. Haleluya. Haleluya. Yesu akatutoa hapo. Nimetoka hapo ndipo sasa nilipoanza kukua, ndipo sasa yakaja majina. Nikiumwa manusura matatizo. Manusura matatizo. Manusura, watu wakaanza kusema, labda aling'atwa na nyuki, labda sumu ndio hiyo inafanyeje? Inatoka. Kumbe no, sio sumu. Wanataka wanimalizie ya kwamba huyu aling'atwa na nyuki, sasa tumemshindwa, tufanyeje? Tummalizie. Sikiliza, nimekuletea leo jina moja tu, ni jina la Yesu pekee ambalo ni suluhisho la matatizo yetu. Ayayaya, tunamjua tunayemhubiri ya kwamba ni suluhisho, tumemthibitisha. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, Yesu ni suluhisho. Haleluya. Na ndio maana nikakwambia pale mwanzoni ya kwamba Yesu anajua yote. Yesu ni yote katika yote. Yesu ni kila kitu. Haleluya. Usimfiche Yesu unapoenda. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake atafanikiwa. Unapoenda kwa Yesu, nenda mweleze Yesu vile ulivyo. Usimtumikie kwa kiburi chako. Sikiliza, acha kiburi pembeni, acha jeuri pembeni, mtumikie Mungu halisi. Yesu akujue mimi, akujue jinsi ulivyo, mtumikie vile ambavyo amekuita, ili ya kwamba ajivunie wewe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamhubiri huyu mwanaume aliyetutoa kwenye mambo ambayo hayafai, alitutoa kwenye mambo ya giza, alitutoa tulitakiwa tusiwepo. Hivi fikiria ya kwamba ningekufa kabla ya wakati, hivi sasa hivi ningekuwa hapa, ningekuwa nazihubiri hizi habari? Hapana. Lakini Yesu amekuacha kwa kusudi, amekuacha ili ya kwamba uwaokoe maelfu na maelfu na mamia, na uwaokoe wao wanakutazama wewe. Wewe ndio utakayesimama upate kuwaokoa. Haleluya. Mwambie jirani yako Yesu ni suluhisho. Halafu mwambie Yesu anaondoa dhambi. Haleluya. Jambo lingine, Yesu analeta wokovu. Analeta wokovu. Yesu akiwa solution kwenye maisha yako analeta nini? Wokovu. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ukimwamini Yesu utapotea, utakuwa na uzima wa milele. Maanake analeta wokovu kwenye maisha yako. Kwa hiyo umwamini Yesu leo ambaye ni solution matatizo ulio nayo. Mwamini Yesu. Yesu anaondoa dhambi, Yesu analeta wokovu, kwa sababu Yesu ni yote katika yote. Hajawahi kushindwa na jambo hata moja. Yesu anaweza yote, anajua yote, pia ni yote katika yote. Anaweza kila kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Ninapomalizia, Yesu ni njia ya kumfikia Mungu. Haleluya. Yesu ni njia ya kumfikia nani? Huwezi kwenda kwa Mungu bila kwa njia ya Yesu. Yohana 14:6. Huwezi kumwendea Mungu bila kuipitia njia ya Yesu Kristo. Jambo lingine, Yesu anatoa amani. Haleluya.
Yesu anatoa amani akiwa suluhisho kwenye maisha yako. Anatoa amani, faraja, tumaini, uzima. Yesu anatoa amani. Ukisoma Isaya 32:18, maandiko yanasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani na katika maskani zilizo salama na mahali pa kupumzika penye utulivu. Yesu anatoa amani. Ukiwa na Yesu akiwa solution kwenye maisha yako, anatoa amani, tumaini, furaha, uzima ambao ulikuwa umekosa kwa muda mrefu. Huyu Yesu anatoa uzima. Haleluya, haleluya. Natamani jioni ya leo tukaombe. Kila mmoja atajipeleka mbele za Mungu ya kwamba kama amekuwa solution kwenye maisha ya watu, basi akawe solution kwenye maisha yetu. Kuna mambo mengi tumelia, kuna mambo mengi tumeteseka, kuna mambo mengi tumeumia, lakini bado Yesu atabaki kuwa solution kwenye maisha yetu. Atabaki kuwa yote kwenye maisha yetu. Atabaki kuwa anajua kila kitu kwenye maisha yetu. Hatuna solution lingine zaidi ya kukimbilia kwa Yesu. Haleluya. Usiposimama wewe kwenye nafasi, watoto wako utawaambia nini? Usiposimama wewe kwenye nafasi yako, wajukuu wako baadaye utawaambia nini? Kwanza watoto wako utawaambia nini? Haleluya. Dada mzima unashangaa, unajiuza huko barabarani, unatembea huko barabarani, mwasu mwasu vimacho, visiketi vyako unavalia hapa, unamuuzia nani? Nani akuone? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Vijana, suruali zikae viunoni, ziokoke. Amua kuokoka. Kijana wa kike, amua kuokoka. Maanisha asasa wanaoimba praise hawa. Hawa ndio Yesu sisi Mungu alitutoa hawa ndio wanaangushaga. Yaani unashangaa mwalimu wa praise, sijajua labda kwa hapa tumeokoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mahali pengine utashangaa mwalimu wa praise anakula sauti ya kwanza mpaka ya nne. Mungu atusaidie tuokoke ili ya kwamba tukamuone Mungu. Ni nyakati za mwisho. Kama Yesu ni solution, hiyo zipu yako kama haijaokoka, yupo ambaye ni solution, hata kusaidia itafunga tu, utatembea vizuri. Haleluya. Kijana wa kike, unaona hili jambo huwezi kuokoka. Kila siku wewe ni wa kudondoka tu, kila siku siketi naanguka tu, kila siku inadondoka. Sikiliza, mchukue Yesu ambaye ni solution la matatizo yako. Siketi takaa kiunoni na utashangaa unatembea mguu pande mguu sawa, mguu pande mguu sawa. Tayari Yesu amekuwa solution kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako, acha Yesu awe solution kwenye maisha yako. Mwambie tena, acha Yesu awe solution kwenye maisha yako. Mwambie usitegemee akili zako. Hebu simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Yes Lord. Yes Lord. Alilipa deni langu kwa gharama za mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Yes. Alilipa deni langu kwa gharama za mauti. Yesu alilipa deni langu kwa gharama za mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Yesu kutufia pale msalabani, tungelikuwa wapi? Tungelikuwa wapi wanadamu, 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 tungekuwa wapi? Leo hii tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi? Mwambie Mungu nisaidie. Msalaba Bwana niliupata kwa Ndio Bwana, hudumia watoto wako, hudumia mama huyu, mama huyu, mama huyu ameteseka sasa, inatosha. Hudumia mama huyu, ndio, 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 mama huyu, dada huyu, mhudumie Bwana, asitoke kama hivi, asitoke kama hivi, ukayamalize yale yote, yale yaliyokuwa na msibu, yale yalikuwa ambayo yalikuwa ni matatizo kwake, anayamaliza. Ndio Yesu anakuja kwako, anayamaliza, anayamaliza, ndio, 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 yote, yote. Haya, haya, Bwana, kuna mengine nayaweza, lakini kuna mengine siyawezi kabisa. Akili zangu zimefika mwisho kabisa. Ninakuhitaji wewe Yesu. Akili zako hazina ukomo, akili zako hazichunguziki. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu kwa yale magumu ninayoyapitia, ukawe msaada kwenye maisha yangu. Ee Yesu, asante kwa neno lako, maana umesema ulituma neno uwaponya, uwatoa kwenye maangamizo. Umelituma neno liniponye, linitoe kwenye maangamizo. Ee Yesu, ninakushukuru kwa neno lako hili ambalo Bwana halianguki bure, limekuja kuyatimiliza mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, na ee Bwana, nalichukua, limekuwa la kwangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na watoto wangu limekuwa la kwangu, na familia yangu limekuwa la kwangu, na ndugu zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa jioni ya leo, umekuwa mwema. Nisaidie Bwana, hata siku ya kesho kwenye kongamano, nisaidie Yesu, kwa jina la Yesu, nikapokee neno lingine utakalolituma kwa ajili yangu. Asante Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Shukuru Mungu kwa dakika chache. Shukuru Mungu kwa dakika chache. Nenda mbele za Mungu. Shukuru Mungu, shukuru Mungu kwa dakika chache. Shukuru Mungu kwa dakika chache. Shukuru Mungu kwa dakika chache. Nenda mbele za Mungu tu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, umekuwa mwema.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya watumishi wako Jehova. Asante kwa ajili ya uwepo wako Jehova. Tuseme nini mbele zako Bwana? Tumeuona uweza wako na baraka zako na ukuu wako. Tumeuona utukufu wako Bwana ukishuka mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Jehova uliyemtumia sawa sana mapenzi yako. Pokea sifa na shukrani Jehova. Uinuliwe Yesu, utukuzwe Yesu, usifiwe Yesu, maana wewe umetamalaki mahali pote. Nalibariki jina lako Jehova na kulisifu kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Hebu mchapie Bwana makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Unaweza ukafanya zaidi katika jina la Yesu wa Nazareti. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati tunaelekea ukingoni, kwamba hii nayo ni ibada kama ibada nyingine, na ibada inakamilishwa.